Mambo vipi?
Safi kabisa, niambie ndugu yangu.
Safi, naamini uko salama kabisa.
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Jumapili mnaanza pazia klabu bingwa dhidi ya Asasi, mipango ikoje kama nyinyi timu? Vipi hali ya wachezaji kwa ujumla?
Hali ya wachezaji iko vizuri mpaka sasa hivi. Hatuna mchezaji wote ambaye amepata majeraha. Mahlatse Makudubela Skudu yuko fit tayari, ameshaanza training na wenzake. Maana yake kwenye kempu yetu hatuna mtu yote ambaye ana injury. Hilo linatupa nguvu kuamini Master Gamondi yuko na option nyingi kwenye mchezo wa Jumapili dhidi ya Asas saa 11 kamili jioni pale Azam Complex. Kwa wachezaji, kitu ambacho wameniambia nije niwaambie wanachama, niwaambie mashabiki, niwaeleze pia na Watanzania. Wao wanasema mechi ya Jumapili wameichukua maalum kuwa mechi ya kutuma ujumbe barani Afrika. Ujumbe huu unagawanyika kwenye categories tofauti tofauti. Kuna watu waliiona Young Africans ikicheza fainali ya CAF Confederation msimu uliopita. Wanasubiri kuona Yanga inarudije. Shauku ya watu, je, timu inarudije? Ilikuwa fluke tu au timu kweli wako nayo? Watu wanasubiri. Kwa lazima wapate message, tuwapelekee ujumbe wao kwamba Young Africans imerudi hivi msimu huu. Lakini kategori ya pili, ligi imeanza ya NBC. Kuna timu 15 zishacheza. Bingwa hajacheza bado ambaye ni Yanga. Hizi timu 15 zimeshaanza kujisahau. Nimeona juzi Singida Fountain Gate wanahojiwa wanasema wanataka ubingwa. Huku ni kujisahau. Unaelewa? Nimeona Mashujaa wamempiga mtu mbili pale kwao, wanaanza kutamba na huku ni kujisahau. Kuna mtu kacheza dakika ya 18 tu kaenda kuongoza ligi naye anaanza kutamba, huku ni kujisahau. Sasa hawa tunawakumbusha kwa namna gani? Tunawakumbusha kupitia mchezo wa Jumapili. Wanatakiwa waione Young Africans inafananaje. Sasa ule ujumbe ambao tunaupeleka Jumapili ni ujumbe ambao wachezaji wanatoka nao Avic Town wanauhamisha pale Avic, pale Azam Complex. Watu waone sasa Yanga inafananaje. Sijui itakuwaje, lakini na uhakika siku hiyo ya Jumapili inshallah utapigwa mpira mwingi kweli kweli. Kwa sababu kuna mechi Max anacheza kawaida akiwa hana stress yoyote. Alafu kuna mechi Max anataka mechi. Kuna mechi yao anaingia kutekeleza majukumu yake kama ile finali, alikuwa anacheza majukumu yake ya kawaida tu anafanya. Alafu kuna mechi yao anataka mechi. Alafu kuna mechi El Professor Pacome anataka kucheza. Shekhe, ujumbe utakaotumwa Jumapili iwe huko Misri, huko Tunisia, huko Nigeria, huko Afrika Kusini, Kigoma, Dodoma, wapi kokote, wale wanasema hawa Yanga wana balaa. Utakuja kuniambia mimi Jumapili.
Sawa. Na deni kubwa ambalo ALLY Kamwe mnalo ni kuhakikisha kwamba Young Africans inaingia hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Na vipi mashabiki watarajie hilo?
Ndio lengo letu namba moja kwenye michuano ya kimataifa, tufike group stage ya Afrika. Sisi hatutengenezi malengo kwa ajili ya kuhadaa mashabiki au kuwadanganya, kuwafanya mashabiki hawajui lolote lile kuhusu football. Tunaweka malengo kulingana na uhalisia wa football. Mtu asitumie fedha kuyafanya kwa malengo. Baba, nimefanya hiki nataka nichukue ubingwa wa Afrika. That's very wrong. Pesa ina impact yake kwenye football, lakini pesa sio kila kitu. Mfano rahisi ni Pyramids. Yaani pesa ina impact yake kwenye football, lakini pesa sio kila kitu. Umeelewa? Kwa hiyo mtu asitumie pesa kusema nime na pesa hii nachukua ubingwa wa Afrika. That's very wrong. Sisi tumeset target ya hatua ya makundi kwa sababu moja, mara ya mwisho tunacheza group stage ya Champions League ni 1998. Muda mrefu kweli kweli umepita. Watu hawatatuelewa tukisema nataka tuchukue ubingwa wa Afrika wakati tuna over 20 years hatujacheza group stage. That's number one. Number two, hatutaki kuchukua kilichotokea kwenye Confederation kukihamishia kwenye Champions League. Kwamba Yanga ilifika finali na huku icheze finali. Historia ya Confederation imeshaisha, tumeshamaliza. Tunaanza upya kutengeneza historia nyingine ya Champions League. Kwa historia mpya tunaanzia kwenye makundi. Alafu makundi ukifika sasa, shekhe, nakwambia watu ambao wanajua football, ukiwaambia mali wewe kuchukua ubingwa wa Afrika, kwa watu wanaojua football wanakuona wewe hujui kitu. Japo wewe unaonekana kwa kundi kubwa la watu wasiojua unaonekana unajua. Kwenye makundi ukifika mnakuwa timu nne. Timu nne mkikutana pale unafanya tathmini yako. Mpango na watatu hawa watatu wanatoka mataifa gani? Logistics yako ya safari unaichora. Alafu unapiga hesabu zako za pointi. Kwenye hili kundi ninaweza kuchukua alama ngapi? Ninaweza kupata 9 zote nyumbani, Tisa zangu nikaziweka au nikashinda mechi nyingine ugeni nikawa na 12. Hizo ni hesabu ambazo unazipiga ukishafika kwenye group stage. Hauwezi ukapiga hesabu kundi ulijui. Unaweza kupanga kundi shehe, kila mtu anakutamani wewe. Unaingia kwenye kundi kila mtu anasema dai bwana afadhali kaja huyu.
Sawa sawa.
Wewe unaona?
Yaani wewe ni kibonde.
Yaani wewe ndio watu wanakutaka, bwana bora kaja huyu. Kila mtu akipiga hesabu 9 za nyumbani, 3 za huyu.
Bora huyu. Sawa sawa.
Kila 9 za nyumbani, 3 za huyu.
Ndio.
Ukishafika pale ndio unapiga malengo. Hata mwaka jana tulikuwa na malengo hayo. Tukafika makundi ndio tukafanya tathmini yetu. Hii timu inaweza kweli kuvuka group stage tukakwenda kucheza robo finali? Tupige hesabu zetu. Mechi ya kwanza na Monastir, mmemsikia rais kwenye document ilivyofungwa kule ugenini Tunisia. Rais alijiuliza, are we ready kucheza robo finali? Turudi nyumbani tuseti malengo ya kupata point 9 tulivyozipata, tukasema inawezekana. Kwa hiyo huwezi kuweka malengo ya finali bro kwa hizi timu za ukanda huu wa CECAFA before hujafika kwenye group stage ukapiga hesabu zako pale. Nini naweza kuachieve kwenye ile kundi. Kwa hiyo kwa sisi Young Africans, wanachama na mashabiki wetu, lengo letu namba 1 ni kucheza hatua ya makundi ya CAF Champions League msimu. Tukifika hapo inshallah tutajipongeza na tutaanza kuset lengo namba 2 kama ni robo finali au nusu finali.
Mkivuka stage hii ya kwanza, awali, raundi ya awali, pengine huenda mkakutana El Merreikh ya Sudani. Mnakumbushwa tena mlikotoka mwaka jana dhidi ya Al Hilal. Vipi? Utakuwa mfupa mgumu?
Kwanza El Merreikh mwenyewe ana mfupa mgumu na AS Otoho wale wa Congo Brazzaville. Sio shughuli ndogo. Unajua shida ya El Merreikh ni club maarufu Tanzania. Ndio maana watu wanaamini Yanga anacheza tu na El Merreikh. Lakini AS Otoho pia sio mtu mwepesi. Kwa hiyo ile mechi sisi hatutaki kuifikiria kwa sababu sisi kitaalamu hatujui tunacheza na nani. Nataka tuziangalie mechi zote mbili tuzifuatilie, tuone nani tunacheza naye. Ukiweka focus kwa El Merreikh akija Otoho atakushangaza. Kwa hiyo sisi tuwaambie wanachama wetu wazungumze, waandishi, lakini sisi kama club tunajikita kwanza kwenye mchezo wa kwanza huku tukifuatilia timu zote mbili, Otoho na El Merreikh. Tuangalie michezo yao miwili, wanachezaje, tutakutana nao vipi kwenye hatua hiyo ya inayofuatia.
Sawa. ALLY Kamwe chini ya afisa habari, ukiwa huyo afisa habari, nimeshuhudia Yanga ikifungwa na mtani, lakini mashabiki hawazungumzi lolote kwa ubaya. Unafikiri si nini? Umefanikiwa wapi ALLY Kamwe kama afisa habari?
Hapana, sio mimi niliyefanikiwa. Waliofanikiwa hapa ni uongozi wa Young Africans kuhakikisha umetengeneza squad nzuri ambayo tukifungwa tunafungwa kimpira. Kama tumefungwa leo tumecheza mpira lakini bahati ilikuwa kwa huyu. Ziko mechi, mfano mechi ya goli 2-2, bahati ilikuwa upande wake, sisi tumecheza vizuri, amecheza kapata magoli yake kipindi cha kwanza karaka maliza. Mechi ya juzi finali pale Mkwakwani, umeingia na ule mstari kati pale, basi ndio ikawa bahati. Umeelewa bana? Kwa hiyo lakini performance ya timu yetu inafanya mashabiki waone hii timu kuna kitu. Unajua hata Man City kafunga Community Shield na Arsenal, si ndio? Kafunga kwa penalty na Arsenal. Lakini City wameangalia timu yao performance tunayo. Tumeenda kuchukua Super Cup juzi, wamempiga nani hapa? Sevilla, si ndio? Chukua Super Cup kwa penalty.
Kwa penalty.
Lakini performance wanaangalia timu yetu inakwenda inakwendaje. Kwa hiyo sisi tunafungwa na mtani, lakini mashabiki wanaridhika na wachezaji wanachokitoa kwenye pitch. Yaani 100% tumepambana, bahati haikuwa ya kwetu. Tume create chance mpaka tumefika penalty, kipao tena akawa anatoka kwenye kufuata penalty pale zinapopigwa na daka, basi tukawa basi sawa inshallah acha waende. Lakini kimsingi watu hawapigi kelele kwa sababu uongozi umesajili quality players kwenye timu ambao wanafungwa kwa sababu ya mechi.
Na umezipa tahadhari timu za ligi kuu. Mtani jana amecheza, ameshinda goli 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar. Baleke amewasha moto kweli kweli. Nafikiri huyu anaweza kawa ndio mshindani mkubwa kwenye kuwania labda kiatu cha mfungaji bora. Upande wenu mashabiki ni kama wana wasiwasi hivi katika nafasi ya ushambuliaji. Mtani je, umemuona jana?
Sijafuatilia mechi. Sijafuatilia kabisa. Nilikuwa Avic Town na angalia train, namwangalia Pacome Zouzoua pale. Namwangalia Max Nzengeli, namwangalia daktari wa operation Khalid Aucho. Sikufuatilia kiukweli.
Lakini timu zingine hizi uliziona ambazo zimemaliza dakika 15.
Mechi ya Dodoma na Coast niliona, ile mechi ya 18 niliangalia ile.
Dakika 18.
Sababu mwenyewe nataka nione timu ya wachezaji 9 wanachezaje mechi.
Faisal anapiga hat-trick.
Nataka ni experience siku ile. Bahati mbaya mechi yenyewe haikumalizika. Lakini mimi nataka niangalie, nataka nione ile mechi.
Faisal anapiga hat-trick.
Kaanza vizuri, kaanza vizuri. Hat-trick dakika ngapi zile? Kaanza vizuri. Tumuombee kheri, aendelee kuperform.
Sawa, neno lolote basi la mwisho kabisa kwa mashabiki siku ya Jumapili.
Wewe mechi ya huko Morogoro uliona Baleke tu. Maana story nimesikia imeandikwa vitu vingi.
Wewe umesoma mitandaoni.
Mtandaoni, nimesikia kuna mtu ni Onyango mwenye dread, vitu vingi nimesoma huko mtandaoni. Wewe hujaviona hivyo, umeona tu.
Unamzungumzia beki wakati Che Malone Fondoh.
Nasikia kafanyaje? Alifanyaje? Alifanyaje? Wewe angalia mechi.
Mechi mimi nimeangalia.
Alifanyaje? Msikia amezungumza sana bwana, alifanyaje?
Wengine wanasema kwamba ndo ameonyeshwa panapovuja. Mateo Anthony. Ukipata nafasi hata kupitia pita clip kidogo.
Asubuhi tu adhana ya kwanza tayari tobo limeonekana. Haya Mungu tupe uhai.
Wenyewe wanasema kwamba sawa jana amefanya makosa lakini aliwazuia nani Tanga. Lakini jana ndio hivyo kama hivyo Mateo.
Okay. Kwa hiyo jana tobo mmeliona shehe panapovuja.
Wanasema wenyewe
Kumbe bwana ningeangalia ile mechi. Sikuangalia bwana. Kumbe kuna utamu namna hiyo.
Kwa utarudia kumtazama vizuri huyu.
Lazima nifuatilie mechi inayofuatia.
Ukuta wanasema ukuta wa nani? Wa Yeriko.
Wa umeme sijui ukigusa unakimbia. Jana ikawaje Mateo akaugusa? Mimi sikuangalia mechi bwana. Ilikuwa tamu kumbe. Sasa basi bwana, kama imekuwa hivi basi kheri, tuwasubiri Novemba. Na ligi inaendelea. Uzuri jue ligi ni marathon, ni mechi 30. Na ligi hazina penalty. Mechi ikiisha sio sawa upige penalty, ligi mechi 30 zitapigwa tu, mechi zitapigwa tu. Kama pumzi kisoda kuna mara utakata upepo. Unajua uzuri wa ligi yetu inapoanza kila mtu anajisi anataka kuchukua ubingwa. Ikifika round ya katikati pale ndio kila mtu anaanza kuona nafasi yake. Anashuka daraja anaanza kujiona, nafasi ya 10 anajiona, nafasi ya pili anajiona. Kwa sasa hivi hapa imeanza, unaona? Ndio maana Singida amekaa tunataka ubingwa sisi. Yaani ni kujisahau sahau tu mwanzoni mwanzoni, mtu anaona kama masiala masiala hivi. Ngoja tuendelee kidogo hapa. Tuendelee hapa afu utakuja kuniambia.
Kupoteza kwa Ngao Jamii haiwapi wasiwasi, labda pengine msimu ndo mmeanza kupoteza mataji?
Hapana, pata wasiwasi wote. Shakapoteza, nimekwambia Man City kachukua treble la season, kapoteza Community Shield kwa Arsenal. Maisha yameendelea. Bayern Munich kapoteza kwa nani? Kafungwa juzi akiwa na Harry Kane, kafungwa. Tatu sio kapigwa na wale nani sijui wale. Pigwa tatu Bayern. Kapoteza naye Community Shield. Kwa hiyo ni sisi Yanga ile Community Shield ni kombe tulikuwa tunalishikilia. Amechukua wenzetu safari hii, lakini focus yetu tumehamishia kwenye mechi za kimataifa. Tumehamishia kwenye ligi. Kutoka tarehe 20 mpaka tarehe 29 kuna mechi 4 hapa. Hizi mechi hizi mtaiona Yanga inafananaje hizi. Hizi mechi mtaiona Yanga, wala msiwe na wasiwasi. Jumapili tu watu waje kwa wingi Azam Complex saa 11 kamili jioni. Na ule uwanja capacity yake ni watu 10,000 tu, hauwezi ukazidi pale. Yaani mtaidi sana watu 10,000 pale. Kwa maana yake watu ukichelewa kununua ticket, kafika mpaka siku ya mechi saa 6 saa 7 utakosa nafasi ya kuja kwenye ufunguzi wetu wa kimataifa. Nunua ticket mapema, 5,000 mzunguko, 20 VIP B, 30 VIP A, unakuja kwenye uzinduzi wa ligi ya mabingwa Yanga Afrika. Unakuja kwenye nafasi ya kuona ujumbe ambao kina Pacome wanatoka nao Avic wanauletea Afrika kupitia mchezo wa Asas Jumapili.
Nikushukuru sana ALLY Kamwe.
Asante sana.
Asante sana. Naam, ni afisa habari huyo wa Young Africans ALLY Kamwe akimaliza hivyo na amepeleka utani kidogo kwa beki wa kati wa Simba Sports Club Che Malone Fondoh ambaye ile jana imekuwa gumzo kubwa baada ya kutikishwa tikishwa kidogo na mshambuliaji wa Mtibwa Sugar Mateo Anthony. Maana mimi niseme mpaka hapo sina ziada. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe. Nyuma ya kamera hapo ni Amani Ndimbo. Asante na kwaheri.